الحمد لله هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أحسن الله إليكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya utangulizi wa kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, i'lamu annakum al-yawma fi yawmin adhim, tambueni kwamba leo yaumul jumua mko ndani ya siku adhim. Wa inna min a'zami ma shara'a Allah subhanahu fi hadha al-yawm al-azim kathratu as-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika mambo adhim tuliyowekewa na sheria tunayotakiwa kuyafanya siku ya Ijumaa ni pamoja na kukithirisha kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin ma dhakarahu adh-dhakiruna al-abrar wama taqallaba al-laylu wan-nahar. Ayuha al-muslimuna ibadallah, naomba leo mniruhusu turudi nyuma kidogo tuzungumzie mada ambayo imezungumziwa sana, lakini ni wachache miongoni mwetu walioifanyia kazi mada hiyo. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu analitambua na analijua, lakini ni wachache miongoni mwetu waliolitenda na kulifanyia kazi. Jambo lenyewe ni at-tauba, kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika haja yetu ni kubwa sana kukumbushana juu ya umuhimu wa tauba, juu ya umuhimu wa kurudi na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu katika maumbile ya kusahau, na katika yale ambayo anaweza kuyasahau ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala au makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akajikuta mwanadamu anateleza kwa kuyafanya aliyokatazwa au kwa kuyaacha aliyoamrishwa. Hivyo haja yetu ni kubwa mno kukumbushana kila uchao na kila muda juu ya umuhimu wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika kuomba maghfira si ishara ya upungufu, bali ni ishara ya ukamilifu wa iman kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Ayuha almuslimuna ibadallah, alhadithu an at-taubati dhu shujun. Mazungumzo kuhusiana na tauba yana matawi mbalimbali. Leo tutasimama kwenye tawi moja tuizungumzie at-tauba kwa upande fulani. Ni upande gani? Leo tutazungumzia vitu ambavyo vinaitwa awaiqu tauba, vitu ambavyo vinamzuia mtu achelewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda akose nafasi kabisa ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda haya ninayoyazungumza ndiyo yana umuhimu zaidi kuliko hiyo tauba, sababu hivi ni vizuizi unatakiwa uvivuke ili uweze kufikia lengo la tauba Na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alawaiqu kathiratun, vizuizi ni vingi mno, lakini kama muda utaruhusu huenda tukataja vizuizi vitano au sita kwa mujibu wa wakati. Na tunavitaja hivi vizuizi ili Muislamu uvijue pale ambapo unataka kutubia, unahisi kuna kitu kinakuzuia, basi ujue vile vile hatua ambayo unatakiwa uichukue ili kuondosha kizuizi uweze kufikia kwenye malengo ya at-tauba. Kizuizi cha kwanza, at-taswifu fi tauba, ni kuchelewesha tauba yenyewe. Nini maana ya at-taswif? Unajua kweli umekosea, unajua kweli una dhambi, lakini unajipa moyo kwamba maisha bado yapo, wacha niendelee kula ujana, nikizeeka nitatubia. Wacha asubuhi nifanye, mchana nitatubia. Wacha mchana nifanye, jioni nitatubia. Wacha leo nifanye, kesho ipo nitatubia. Hii inaitwa at-taswif, yani mtu haoni haraka ya kufanya tauba, mtu haoni haraka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wanajifariji kwa mfano wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya tauba usiku ili watubie wale waliokosea mchana, na anafungua milango ya tauba mchana ili wakosee wale waliotubia usiku. Lakini kama tunalijua hili, tuyajue vile vile maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innama at-taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim. Hakika tauba ya kweli inayozingatiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala, ni kwa wale ambao wanafanya makosa kwa ujinga, kwa kutokujua. Thumma yatubuna min qarib, kisha baada ya kukosea hawachukui muda mrefu wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faulaika yatubu Allahu alayhim, hao ndio ambao watapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ataswifu fi tauba, kuichelewesha tauba ni sababu ya kuikosa hiyo tauba yenyewe. Unaposema nafanya asubuhi nitatubia mchana, ukifika mchana unajipa moyo kwamba usiku nitatubia. Ukifika usiku unajipa moyo, wacha niendelee kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kesho asubuhi nitatubia, wa hakadha. Na tuna historia ndani ya Qur'an tumesimuliwa juu ya watu ambao walijiidhinishia kufanya madhambi kwa malengo kwamba watatubia baadaye. Wallahi hiyo baadaye ilifika, lakini ilichelewa sana. Mfano mzuri ni kisa cha watoto wa Nabiyullahi Yaqub, wale ambao walipanga njama kwa ajili ya kumuua Yusuf alayhi salatu wassalam. Walipanga vizuri tu, tena mpangilio ambao unaonyesha kidhahiri kuwa ni watu wema. Wakasema hivi, tumchukueni Yusuf, tumdanganye baba yake kwamba tunakwenda kuchunga naye huko maporini ili na yeye akaenjoy, lakini lengo letu ni kumuua Yusuf. Baada ya kumuua tutatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa waja wema. Uqtulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Wamekaa shura yao, jamani, uqtulu Yusuf, tutakachofanya tumuue Yusuf. Au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, au tumtupe ardhi ya mbali ambapo hataonekana tena ndo baba yake, baba yake atakuwa anawaona nyinyi tu. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, maana baada ya hapo mtakuwa watu wema. Huo muda wa kuwa watu wema ulifika baada ya miaka mingapi? Walifanya dhambi ya kwanza kumdanganya baba yao, wakamchukua Yusuf kwa hadaa, wakaenda kumtumbukiza kwenye kisima, na ilikuwa malengo baada ya dhambi ya kumtumbukiza kwenye kisima watubie, iwe khalas wamemaliza. Lakini dhambi huzaa dhambi. Wakarudi usiku kwa baba yao na uongo mwingine, wajau abahum ishaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Lini Yusuf kaliwa na mbwa mwitu? Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Uongo ukaendelea kuanzia Nabiullahi Yusuf bado ni mdogo mpaka amekuwa mtu mzima, amekuwa kiongozi mkubwa katika viongozi wa mji wa Misri.
Imefika wakati ndugu zake wanakuja kijijini kwao, kumetokea ukame mkali. Wakati huo Misri peke yake ndiyo mji ambao una neema. Wakafunga safari, hawana habari kwamba Yusuf amekuwa mtu mkubwa. Wakaenda kukutana na Yusuf, ile hali hawana habari, hawajui. Lakini Yusuf alipowaona kwa mara ya kwanza aliwatambua. Wakafanya waliofanya, lakini akawaambia, jamani, mkija kwa mara nyingine naomba mje na ndugu yenu. Hiyo mara nyingine ikafika, wakaja na ndugu yao, pakatengenezwa mchezo ili ndugu yake Yusuf Binyamin abaki katika mji wa Misri. Lakini kilichotokea baada ya miaka zaidi ya 30 kuonyesha kwamba tutatubia kesho, kesho kutwa huchelewa kufika. Wakati mpango umepangwa ili Binyamin abaki Misri na Nabiullah Yusuf, katupungiziwa kitu kwenye bidhaa zake aonekane kuwa ni mwizi. Msafara umeidhinishwa, watu wakaja nyuma kwa jamani, mmeiba, simameni. Hatujaiba. Basi tuelezeni, kwenu anayeiba huwa anafanywa nini? Wakasema kwetu anayeiba ikigundulika yeye mwizi anakuwa ndio fidia kwa yule aliyemwibia, mwizi anabaki kwa aliyemwibia. Mizigo ikaanza kupekenyuliwa, hatimaye kilichoibiwa kikakutwa kwenye gunia la Binyamin. Ikabidi Binyamin abaki Misri. Lakini wakati hili linatokea, angalia maneno aliyoyasema ndugu zake Yusuf, kuonyesha kwamba ile watakunu min ba'dihi qauman salihin imeshindikana kutekelezeka. Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl faasarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun. Wakasema ndugu zake, in yasriq, ikiwa Binyamin ni mwizi kaiba, faqad saraka akhun lahu min qablu, hakuna cha ajabu, kwani hata ndugu yake zamani alikuwa mwizi. Ndugu yake anayekusudiwa nani? Ni Yusuf. Yusuf aliiba lini jamani? Nyinyi ndiye ambaye mlimuiba Yusuf, lakini bado ile laana ya madhambi na maasiya inaendelea. Kwa hiyo ataswifu fi tauba, kuchelewesha katika kuifanya tauba ni sababu ya kuikosa tauba yenyewe. Na wanasema ahlul ilmi, ataswifu fi tauba, kuichelewesha tauba kuna maafa mawili. Kuna maafa mawili. Afa la kwanza, inafika wakati moyo unaota kutu, hautambui jema ili ulifanye, wala hautambui ovu ili uliepuke. Hudhaifa radhiallahu ta'ala anhu anasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema nimemsikia alayhi salatu wassalam anasema, tu'radu alfitanu ala alqulubi ardha alhasir, nyoyo zetu hupitia kipindi cha fitna, fitna baada ya nyingine, kama vile zinavyofuatana kamba za kusukia jamvi. Nyoyo zetu zinapitia fitna mbalimbali, kubwa na ndogo. Kinachotokea nini? Qala fa ayu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatun bayda, moyo ambao utaziepuka hizo fitna mbaya, madhambi na maasiya, moyo huu unaekewa kidoti cheupe mpaka mwisho wa siku moyo wote unakuwa mweupe. Wa ayu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda, na moyo ambao utazipokea zile fitna unawekwa vidoti vyeusi mpaka mwisho wa siku wote unakuwa mweusi. Qala alayhi salatu wassalam, fatasiru alqulub ala qalbaini, nyoyo za waja zinakuwa mafungu mawili. Abyad mithlu safa, moyo wa kwanza ni mweupe mfano wa marumaru. Abyad mithlu safa, mweupe mfano wa marumaru. La tadhurruhu fitna ma damat as-samawati wal ard, moyo huu utabaki salama, hautatingishwa na fitna yoyote mpaka mwisho wa dunia. Qala wal akhar, na moyo mwingine huo wa pili, aswadu murbaddun, utakuwa ni mweusi, tena weusi ule wa kijivu kwa mbali. Kala kalkuzi au kalkuzi mujakhian, moyo huu mfano wake ni kama vile kikombe kilichogeuzwa. Kisha Bwana Mtume akaashiria kwa mkono wake hivi, aswadu murbaddun kalkuzi mujakhian la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkara. Moyo huu utafika wakati hautambui jema ili ulifanye, wala hautambui ovu ili uliepuke. Ni moyo ambao umekufa ganzi. Kwa nini moyo umekufa ganzi? Kwa sababu umezipokea fitna, umedumu katika maasiya, Umechelewesha tauba mpaka imefika wakati maisha ya shari kwa moyo huu ndiyo maisha ya kheri, na maisha ya kheri hayana nafasi katika moyo huu. Hii ni maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hili ni afa la kwanza katika maafa mawili ya kuchelewesha at-tauba, moyo kujaa kutu na kufaganzi katika mambo ya kheri. Lakini afa la pili ni moyo kupata udhaifu wa kupambana na maasiya, sababu maasiya yanashambulia leo hili, kesho hili, kesho kutwa hili, mpaka inafika wakati moyo unakuwa dhaifu, hauwezi tena kupambana na maasiya, bali kinachotokea ni kupokea kila aina ya uchafu unaokuja. Qala alulama, wanasema baadhi wanachuoni, mfano mzuri wa yule ambaye anachelewesha tauba yake, nitatubia kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, baada ya miaka kadhaa. Wanasema mfano mzuri wa mtu huyu ni mfano wa kijana ambaye anataka kulikata tawi la mti, ana nguvu zake na tawi anaweza kulikata, lakini akajipa moyo kwamba wacha liendelee kubaki, nitalikata siku nyingine. Wanasema ahlul ilmi, kadri muda unavyosonga mbele, lile tawi linazidi kuwa madhubuti, na huyu aliyeazimia kulikata anazidi kuwa dhaifu, maana anazeka. Sasa kama ameshindwa kulikata hilo tawi akiwa kijana, tawi likiwa bado changa, atakuja kuliweza akiwa mzee, ile hali umri wake umetangulia, nguvu zake zimemuishia na mti umezidi kuwa madhubuti. La shaka kushindwa kutakuwa kukubwa zaidi. Kwa hiyo anasema huu ni mfano wa yule ambaye kafanya moja lakini kashindwa kutubia. Huyu akiwa na 100 ataweza kutubia? Kwa hiyo kizuizi cha kwanza, ataswifu fi tauba. Nini maana haya maneno? Unatakiwa unapoteleza basi ufanye haraka mno kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usijipe moyo kwamba nitaendelea kuishi, kesho nayo siku nitatubia, kesho ni siku, lakini la tadri atakunu min ahlihi am la, hatujui nani ambaye kesho atakuwepo. Je, bado tutakuwa tuko juu ya mgongo wa ardhi ama tutakuwa ni wale ambao tayari wameshapigiwa takbira nne? Kizuizi cha pili, alyasu min rahmatillah, ni kukata tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya kukata tamaa katika mlango wa tauba? Kukata tamaa ni kwa yule ambaye amekosea, ametubia, amekosea tena ametubia, anakosea tena, anasema jamani, kila siku mimi nakosea, kweli Allah anaweza kunisamehe madhambi yangu? Basi situbii tena, wacha niangamie. Mtu akishafikia hatua hii kweli ataangamia. Nini kinachotakiwa? Kinachotakiwa kila unapokosea usikate tamaa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujaamrishwa tukosee, tumeumbwa katika kukosea. Tulichoamrishwa ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukosea kwa mujibu wa maumbile yetu. Wallahi, lau mtu atakosea hata mara 100 kwa siku, lakini kila mara anapokosea anatubia Allah subhanahu wa ta'ala, mja huyu akitubia taubatan nasuha, anaikubali tauba yake. Haya maneno hayana maana kwamba tunahamasishana kukosea, la, kukosea kupo, wala hakuhitaji kuhamasishana, bali tunachohamasishana ni kutubia pale tutakapoteleza na kukosea. Anasimulia Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu kwa kusema, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna abdan asaba dhanba, kwamba kuna mja wa Allah azza wa jalla alifanya dhambi, akasema ya Rabb, ewe Mola wangu mlezi, adhnabtu dhanban faghfir li, mimi nimekosea nisamehe. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, a'alima 'abdi anna lahu rabba yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi ghafartu li'abdi. Allah akasema, hakika mja wangu anatambua kwamba anaye Mola ambaye akimkosea anaweza kumwomba msamaha na akamsamehe. Kuweni mashahidi enyi malaika kuwa nimemsamehe. Thumma makatha ma sha Allah, kisha ukapita muda, faadhnaba akhar, huyu mja akafanya dhambi nyingine, akasema ewe Allah, mja wako nimefanya dhambi nisamehe. Allah akasema, mja wangu ametambua kwamba anaye Mola anayesamehe madhambi, ametubia kwangu nami nimemsamehe. Thumma makatha ma sha Allah, kisha ukapita tena muda, faadhnaba alabdu dhanban akhara, yule mja akakosea dhambi nyingine, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Akamwambia, ya Allah, mja wako nimekosea na wewe ni mwenye kusamehe, nisamehe. Allah subhanahu anawaambia malaika, mja wangu amekosea, akatambua kwamba yupo Mola msamehevu na mimi nimemsamehe. Bali kuweni mashahidi kwamba kwa hizi mara tatu nilizomsamehe nimempa ruhusa mja wangu afanye atakavyo, nami nitaendelea kumsamehe. Kipande cha mwisho cha hadithi maana yake ni kwamba nimempa ruhusa mja wangu afanye atakavyo, nami nitamsamehe madamu kila anapokosea anatubia, kila anapokosea anaomba msamaha. Usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama dhambi uliyoifanya ni kubwa kiasi gani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudsi, ya ibna Adam, ewe mwana Adam, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi yako yatakuwa mingi mpaka yakagote mbingu, thumma laqitani la tushriku bi shay'a ghafartu laka wala ubali, kisha ukutane na mimi ile hali katika hayo madhambi hakuna ushirikina, mimi nakusamehe wala sijali. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hakuna dhambi isiyosameheka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe kubwa itakavyokuwa, madamu aliyekosea ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha. Na nyote mnakijua kisa cha yule bwana aliyeua watu 99. Akauliza hukumu ya tauba yake, je, itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini kwa bahati akaangukia kwa mcha Mungu asiyekuwa na elimu, akamwambia huwezi kusamehewa dhambi kubwa namna hii, upanga wako unanuka damu za watu. Akaona kama hakuna namna ya maghfira, bora nimalizie na huyu niwe na idadi 100 ambayo inagawanyika. Akamuua, akawa amekamilisha 100. Lakini akaelekezwa kwamba nenda sehemu fulani, utakutana na mwanachuoni msomi, hakika atakupa jibu ambalo litakukinaisha. Akafunga safari, amekwenda kuuliza swali, akaambiwa waman yahulu bainaka wa baina tauba, waman yahulu bainaka wa baina tauba, ni nani ambaye ataweka pazia baina yako na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a fala tayasu min rahmatillah innahu la yayasu min rahmatillah illa alqaumul kafirun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، ثم أما بعد. أيها المسلمون عباد الله، muda umetaraddad, nihitimishe kwa mukhtasari mambo mawili ili tuondoke na mambo mane katika yale ambayo huenda yakamkwaza mja kufikia kwenye lengo la tauba. Jambo la tatu, alkhawfu min lamzi nnas, ni kuogopea maneno ya watu. Kuna baadhi ya watu wana maazimio kwamba wacha nibadilike kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali fulani. Nilikuwa nachanja sana, wacha niache kuchanja, haramu hii. Nilikuwa napiga sana fegi, fegi haramu. Mi ni mtu mzima lakini napenda sana totos, mwisho wangu utakuwa ni upi? Wacha niwache. Anakuwa na maazimio hayo ya kutubia na kuacha maasi, lakini akifikiria ile kampani yake watanichukuliaje? Leo wachanjaji wenzangu wamekuja, bwana twende tukachanje, niwaambie mimi nimetubia, watanielewa kweli? Wavutaji wenzangu wamekuja, bwana twende tukapige moshi, mimi nimeachana na moshi, watanielewa? Wazinifu wenzangu wanataka tutoke, niwaambie nimetubia, itakuwaje? Wacha nicheleweshe tauba, niendelee kuishi pamoja na hii kampani yangu. Hii ni sababu kubwa sana inayochelewesha watu kufanya tauba, vijana pamoja na wazee. Kuna vijana wanataka kubadilika, lakini anafikiria rafiki yangu fulani na fulani na fulani watakuja, watanihimiza, kweli itawezekana? Cha kuangalia, ewe ambaye unataka kubadilika lakini kuna kikwazo mfano wa hiki, angalia mabadiliko yako ni kwa ajili ya nani, na unataka kumridhisha nani, na unatafuta radhi za nani? Je, ni kwa ajili ya Allah? Unatafuta radhi za Allah? Unataka kumridhisha Allah? Idha kana aljawabu na'am, fala taltafit ila kalami nnas, usiangalie maneno ya watu ambayo hayawashi wala hayazimi. Wewe angalia kule ulikoelekea kwenye radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La sivyo, hawa ambao leo Wanakufanya uache kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama watakwenda kuwa mbali na wewe, na wallahi utakwenda kujuta. Kwa marafiki mfano wa marafiki hawa ambao wanakuzuia kutubia na kubadilika kutoka kuwa mja muovu kuwa mja mwema, utakwenda kujuta juu ya kampani hii siku ya kiyama, lakini utakuwa muda tayari umekuacha. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Utakuja kujuta, wala tasaata mandamin. Mnao mfano mzuri wa ammi yake Mtume alayhi salatu wassalam Abu Talib, aliyemtetea Mtume kwenye sehemu nyingi, na bwana Mtume anayejua nafasi ya ammi yake Abu Talib anasema kuna kero nyingi ziliniepuka wakati wa uhai wa ammi yangu, zilianza kunisibu baada ya ammi yangu kufariki. Abu Talib wa huwa ala firashi al-maut yahtadir, yuko kwenye kitanda cha maut, anaambiwa na Rasulullah, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ba mdogo we, sema la ilaha illa Allah, nitapata nguvu ya kukutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Upande wa pili kuna baadhi ya washirikina wanamwambia Abu Talib, unataka kubadilika uzeeni kwenye kitanda cha mauti? Umeishi komando jasiri, tunaabudu masanamu na wewe, tuna enjoy maisha na wewe, unakuja kubadilika ukubwani. Abu Talib akasema, kama sikuchelea kutiwa aibu na watu wangu, kusemwa vibaya na watu wangu, ningeslimu, lakini Muhammad utaniwia radhi, ana ala millati Abdul Muttalib. Wa faraqa alhaya, akatoa shahada ya ushirikina, ikawa ndiyo mwisho wake. Yuko wapi sasa hivi Abu Talib? Finar, motoni, wala hakuna shaka katika hilo. Pamoja na kuwa alimtetea Mtume, alimsapoti Mtume, alimnusuru Mtume, lakini madamu hajaondoka kwenye kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, pepo haina mahusiano na yeye. Lakini kilichomzuia ni nini? Lamzu nnas, kalamu nnas, madha yatahaddathu nnas anni, watu watanizungumzia nini kama nitabadilika? Usiwajali watu, mjali muumba wa watu. Jambo la nne la kuhitimisha, alihtijaju bilqadar. Baadhi yetu hutengeneza kivuli cha qadar katika kufanya maasi na kutokutubia pia. Kwa nini unaendelea katika hali hii? Ni qadari ya Allah. Itafika wakati Allah akitaka nitaacha. Bana, tubia, bado Allah hajataka. Qadari ya Allah bado haijafika. Wama alladhi yudrik, kitu gani kinakujulisha kwamba Allah bado hajataka? Wal qadaru sirru Allahi fi khalqi, kama qala alulama, qadari ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Mpango wa Allah ni siri yake, huwezi kujua mpaka litokee. Wewe unaambiwa tubia, kitu kilichopo mbele yako unasema bado Allah hajapanga. Umechungulia wapi ukaona kwamba Allah bado hajapanga? Waqala alladhina ashraku law shaa Allah ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min shay kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fahal 'ala ar-rusuli illa al-balaghul mubin. Hizi ni hoja walikuwa nazo washirikina zamani, lakini mwisho wa siku waliula wachuya. Waqala alladhina ashraku, washirikina walikuwa wanasema law shaa Allah, wakati wanalinganiwa katika tauhid wanasema lau Allah ingetaka, ma abadna min dunihi min shay nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min shay. Jamani, mnapata tabu bure, muda wetu bado. Allah lau ingetaka tusingeabudu kingine chochote tofauti na yeye, wala tusingemshirikisha. Kwa hiyo subirini muda wetu ufike. Kadhalika faala alladhina min qablihim, walivyofanya hawa ndivyo walivyofanya waliokuwa kabla yao. Hivyo basi kilichowakuta waliokuwa kabla yao ndicho ambacho kitawakuta wao. Fahal ala rusuli illa albalaghul mubin, mitume hawana jukumu zaidi ya kufikisha tena kwa uwazi kabisa. Mambo ya qadari wao pia hayawahusu. Fanya kile ambacho unatakiwa ufanye. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo hoja kwamba Allah bado hajapanga, muda bado haujafika, ni hoja dhaifu. Tuhitimishe na maneno Ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala. Nitayazungumza Kiswahili kwa ajili ya faida ya muda. Anasema alayhi rahmatullahi ta'ala, hakika kutengeneza hoja ya qadar ni jambo ambalo halikubaliki katika Uislamu wala kwenye mila yoyote wala kwa yoyote mwenye akili timamu. Kuweka pazia la qadar kwamba anafanya hivi namkosea Allah kwa kuwa Allah kapanga, situbii kwa kuwa Allah hajapanga nitubie. Anasema jambo hili halikubaliki, si kwa Waislamu wala kwa watu wa mila yoyote wala kwa wale wenye akili timamu. Limadha? Anabainisha sababu, anasema kwa sababu lau ingelikuwa hoja ya qadari inatosha, basi watu wangekuwa na uhuru wa kufanya mabaya yoyote. Mwenye kutaka kuua anaua, anayetaka kuiba anaiba, akisimamishwa mahakamani anasema hadha qadarullah na kesi imekwisha. Lakini hilo halipo. Anasema vile vile sababu ya pili ili tukatae hoja ya qadar ni kwa sababu huyu ambaye hataki kutubia, huyu ambaye anafanya maasi, akiulizwa anatumia kivuli cha qadar, huyo huyo lau atakosewa na mtu mwingine, lau atafanyiwa ubaya na mtu mwingine, alafu huyo aliyemfanyia ubaya atoe hoja ya qadar, ataikataa. Yule ambaye hataki kutubia au anafanya maasi, akiulizwa kwa nini anasema qadar. Kamuibie hela zake, kamuibie mke wake, kamuharibie nyumba yake, alafu mwambie qadari, mpango wa Allah, uone kama atakuelewa. Wallahi hawezi kukuelewa. Sasa kama wewe humuelewi mwingine anayekufanyia ubaya kwa hoja ya qadar, nani akuelewe wewe ambaye unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa hoja ya qadar? Allahumma ruddana ila alhaqqi raddan jamila. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.